Mr. Speaker, kwa kunipea chance alafu niongee na wananchi. Mimi nasema hivi. Hey. Sawa. Sawa. Nasema hivi. Ati Raila alisema ati mambo ya watu kushikwa, ati yeye pia ana feel vibaya kama mzazi. Mimi sijakataa. Yeye pia lazima feel vibaya kama mzazi. But je, last week, hata baada last week, hata hii wiki Raila alisema kama hutaki kusupport Ruto utoke kwa party yake. Na jana Raila anasema ati anausikia uchungu watu wakishika. Unaona huyu jamaa anapima watu. Anajaribu kupima akili ya Wakenya. Huyu Obiero, Mr. Speaker, anasema hivi. For example, ni kama watu wamefanya mtihani ya siku hizi hakuna kurepeat. Lakini wakati yako tulikuwa na repeat. Unaona? Unapata kama mtu anajua yako 50-50. Bagi yake yako class 6 na mwili yake yako class 7. Sasa huyo mtu umejua huwezi jua ako pande gani. Ukienda class 6 unapata bagi yake. Ukienda class 7 unapata na mwili yake. Unaona? Na hakuna katikati ya class 6 na class 7, hakuna class nyingine hapo. Lazima udesign wewe umerepeat ama uko kwa class 7. Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri. Hakuna tap inaweza toa maji safi na maji chafu. Raila seme tu vizuri, yeye hataki AU. Anataka kurudi hapa. Na Wakenya anataka kurudi hapa. Sababu gani nasema hivi? Mtu unaweza kumsoma kulingana na vile anaongea na movement zake. Na movement za Raila na vile aliongea jana. Ubaya, unakumbuka Raila akitoka ng'ambo akienda Mathare masaa ya mvua. Raila alisema serikali ifanye nini? Isaidie raia. Kimani Ichung'wah alimjibu aje? Wewe tunakupigia campaign, kama hutaki, kama unataka kusupport raia, withdraw from AU. Or else tutaacha kukupigia campaign. Ndio nataka kumwambia Raila, Raila ameshajua bwana, nilimwambia watu hapa, huyu jamaa sidhani mind yake yuko huko. Wewe bado unasema ati yako AU, hakuna. Mr. Speaker, najua nimebaki dakika moja. Nimesikia ndugu wa vijana wadogo wadogo wanakuja hapa, mtu hajafika hata 36 years. Anakuja hapa ana support Ruto. Mimi nashangaa sana sana wa vijana kutoka Lula. Kwani tulilaniwa? Kitambo walikuwa nasema ati Raila Amolo Odinga akisasoma katiba, eh? Ati wewe umesoma. Hiyo ni generation ya 50 years and above. Wanasisi tulipelekwa shule tusome. Mimi saa hii Raila akisema mtu ni mbaya, mimi naenda peke yangu naangalia kweli huu ni mbaya ama ni nini? Hey, akisema ni mzuri, mimi lazima ni confirm vile mimi nimesha declare Misobiero. Bwana, I'm telling you the truth, hata Raila jaribu kuosha Ruto aje. Mimi niko na party yangu ya TBM na hakuna no turning back. Na 2027, Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema na hiyo Raila yote.